Utafute mwenyewe uulize nani. Sasa ukawa wewe waogelea baharini, umfika katikati ya maji, ukifika ukaona mfuko, ule mfuko ukifungua una pesa.
Naam. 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 Naam.
Sasa itakuwa nzare ama utafute mwenyewe?
Ukiokota ndo niambie. Wewe akutie mafuta ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi ndo nina yenu. Ndo hapa Athman. Suala ni kwamba mtu ameokota mfuko katikati ya bahari na mfuko kama hono unao senti. Je, atautangazia wapi? Katikati ya bahari. Katikati? Kwani ukiokota katikati ya bara mjini wapitao wanga wengi, wewe lako nkutangaza misikitini, maradioni, bwana kuna mfuko umeokotwa baharini una na vijisenti. Basi sema una senti nyingi, usiwape watu. Mwenye nyingi atakuja sema wewe vijisenti. Kwani ngojea wewe umepotelewa na milioni 2 ukamsikia mtu bwana kuna mtu ameokota vijisenti, utakwenda umwambie? Pengine vile milioni 2 kwake ni nini? Vijisenti. Kwa sababu kila mmoja hukikuza kitu ambacho kwake akiona ni nini kikubwa. Kuna watu hakuna kitu kwao kama pesa, na kuna watu kwao pesa si kitu. Tuko kuna watu pesa kwao si kitu. Wewe sasa, mwanzo tuelewe kitu kimoja. Kuna hichi nilokiokota mimi, hii simu umeiokota. Kuna moja katika hali ngapi? Kuna kuiokota kuwa mimi na nia ni iwe ni yangu. Ikiwa ni inataka iwe ni yangu, ni lazima niitangazie mpaka ikasekane tamaa kwamba sasa haiwezekani kuwa ni ya mtu ndo nitumie. Mimi sitaki kamwe iwe ni yangu. Si lazima utangaze, iate tu, si uiweke tu we. Akitokea ukisikia kuna mtu amenena na simu amepotelewa, mpe. Yaani mimi nimeokota kisha na mimi niingie kazini tena ya kutangaza, na mimi sina haja nayo, nitakuwa sharia imenipa kazi. Tuko hapo uko manake leo umeokota hii miwani, miwani ya mato. Sasa miwani si zote za mato, lakini tukinena miwani ya mato manake miwani ya mtu ambaye haoni bila ya miwani. Wewe itakufaa nini? Wewe huona bila miwani, miwani hiyo itakufaa? Lakini aokotao miwani kali, bila shaka huyu haingii katika akili kwamba nitamani iwe yangu, itaingia kwenye akili hiyo. Kwa hiyo huyu hawezi kuitangazia, huyu hawezi kuulizia, ataiweka tu. Siku kumetokea mwenyewe, kweli siku moja mimi niliokota miwani ni yako, basi wewe usitangaze. Kwa nini mimi nimeokota kisha niingie kazi, jamani naokota miwani jamani. Kitu umekiokota na wataka kiwe ni hapo, ndo waambiwa sasa kitangazie. Tuko na haijamaanisha ukikitangazia asitokee mtu, kimekuwa ni chako, na baadaye akitokea mwambia ameshatangazia bwana, kisha kuwa changu ni changu, lazima umpe mwenyewe. Lakini ni wakati gani utahalalishiwa kile uliokiokota wewe uweze kufanya nini? Kukitumia. Ni wakati utakapokuwa umefanya nini? Umekitangazia. Tumefahamu hapo vizuri. Sasa wewe tangazia vile vijisenti, metokea mtu haya, hakutokea, tumia, lakini kwa sharti siku atakao kutokea mregeshe mwenyewe, usizilie magoma. Sawa? Lakini siku hiyo niona na mimi. Naam. Muda inayo. Muda inayo. Nitakuuliza wewe ndugu yangu Abu, unapopotelewa na shilingi 50 utaikumbuka kwa siku ngapi? Unapopotelewa na 500 utaikumbuka kwa siku ngapi? Unapopotelewa na 1000 utaikumbuka siku ngapi? Kila mmoja kiasi anacho. Urongo, milioni imekupotea mwezi hulali. Shilingi 50 imekupotea siku moja tu, sijui 50 yangu kwenda wapi. Lakini kesho mtu akumbuka, jana ulipotelewa na nini? Ushasahau. Kwa hiyo cha siku moja tangaza siku moja, cha siku mbili, Yani hakukuwekwa kitu siku maalumu, kimewekwa kile kitu kikawaida. Kawaida thamani ya hichi kitu mtu weza kukikumbuka kwa muda gani? Maisha yake akisahau, maisha yake akitangaza. Tuko ha? Naam, Uthman.